Madeni, jamani, madeni hayaombewi. Madeni yanalipwa. Si ndio? Si ndio watumishi? Mama mchungaji usimsumbue. Mama niombee asahau ule. Hamna, hawezi kusahau kwa sababu alikupa. Madeni hayaombewi, yanalipwa. Si ndio? Kuwa na deni sio kitu kibaya. We need to have that in our mind. Kuwa na deni sio kitu kibaya. Kuwa na deni ambalo kwa sababu tu ya lifestyle na fashion mjini, hicho ndio kitu kibaya ambacho sisi hatukitaki. Sawa sawa? Kuwa na madeni sio kitu kibaya, kwa sababu karibia wafanyabiashara wote duniani wanakopa, si ndio? Lakini unakopa kwa ajili ya nini? Hilo ndio swala la msingi kuliko chochote. Unakopa kwa ajili ya kitu gani? Usikope kwa sababu una access ya kukopa. Hiyo ndio shida kubwa inakuja hii. Unakopa kwa sababu una access ya kukopa. Yaani kwa sababu unakopesheka basi na jamani na mimi sina hata, huwezi kuishi bila mkopo bwana. Yaani Usikope kwa sababu jirani naye amekopa naye usikope kwa sababu una access ya kukopa. Kopa kwa sababu una jambo unataka kufanya. Una jambo unataka kufanya nini? Fanya. You have a plan, una mpango kazi unao, unajua kabisa hii hela nikiitoa huku nitaipeleka moja kwa moja kwenye matumizi yangu haya. Jamani, mikopo imeleta shida kubwa kwa watu wengi sana. Kwa sababu tunakopa alafu ndo tunakaa sasa. Mke wangu, hebu tukae sasa. Hii imeshaingia milioni 30, hebu tukae. Alafu sehemu mnaokalia kwanza hamtaki kukalia nyumbani. Tutafute sehemu nzuri tukakae, mke wangu, patulivu. Yaani unagundua kwenu kuna makelele. Yaani immediately mnagundua kuna kelele nyumbani kwenu. Mnatafuta sehemu tulivu. Mnaenda wapi? Bana, sisi tukakae wapi? Weekend hii twende wapi? Alafu kuna kijiwe fulani nimekiona kipya mahali, hebu twende. Kweli sababu sina hela, imeshaingia. Mnaondoka zenu, mnafika pale. Hatuwezi kukaa tunaongea pakavu hivi mezani. Hebu agiza hata juisi. Juisi nzuri. Sasa majuisi yako haya ya nani? Hebu agiza juisi. Napigwa pale juisi. Baadaye ambapo wakati tunaagiza juisi, chakula kinaagizwa. Pale chakula tunajua kuna kwenye migahawa ile ambayo unakuta muziki wa Kiingereza unaopigwa. Unajua ile migahawa? Mama mchungaji, kuna migahawa ukienda unakuta vinyimbo fulani vinapigwa vya zamani vya Kiingereza. Yaani chai pale ni 10,000. Chai. Yaani kilo hizi 3 za sukari unazinywa kwenye kombe hichi. Sasa mnakaa hapo mnapanga na mwenzio au na rafiki yako, mnatumia pale shilingi 50,000 au 60,000. Ni hela ndogo mno kwenye milioni 30 uliyokopeshwa. Si ndio? Yes, 50,000 jamani, mimi 50,000 kweli, 50,000 nipe shida kweli, mimi 50,000 jamani. Hebu acha masiala bwana. Hebu leta bili hiyo. Una clear, mnaondoka. Kwa hiyo unapanga siku ya kwanza, kuna kitu mnaachia. Alafu nafikiri tupange siku nyingine tumuite na Charles naye aje atushauri kwenye mambo ya kuwekeza. Charles naye akija agiza chochote kaka, yani hamna shida. Kwa hiyo unajikuta mpaka kwenye plani inavyoisha mmeshatumia milioni 2-3 kwenye kupanga tu. Nakumbuka wakati tunakopa kwenye ile uliopewa hakuna hela ilikuwa kwamba hii ni kwa ajili ya kupanga. Yaani hii ilikuwepo kwa ajili ya wewe kuizalisha, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, usikope usipokuwa na mpango ukiwa mezani, written down. You know this is what I want to do for this. Hela ikija ipitilize kwenye mahitaji ya kile ulichokikopea. Ukileta alafu ukaanza kutafakari, ukaanza kumshirikisha Roho Mtakatifu, ukaanza kufanya vitu vingine, utakwama. Lazima umshirikishe kwanza, akuguide, akupe njia, alafu ndo uende. Ukienda alafu ukaja kwanza kumshirikisha, itakuja kuleta changamoto kwa sababu utaanza kuitumia ile fedha, na hapo ndo utasikia sasa kuna mtu anaumwa, sijui kuna nini nyumbani, sijui kwa jirani kuna moto umeungua. Yaani unaanza kusikia matukio ambayo unatamani, jamani nichangie hata kidogo. Unachangia, alafu mwisho wa siku ulioikopa yote hela inaisha. Alafu unakuja kurealize imebaki milioni 5, alafu unasema jamani sasa milioni 5 nitafanya kitu gani? Basi tu watakata kwenye mshahara wangu, utafanyaje?
Unakatwa kwenye mshahara miaka 10. Hivi unajua miaka 10 wewe? 10 years. Mshahara ukiingia unaweza kupokea shilingi 172,300. Yaani mpaka unaona uvivu kuifuata hela. Unawatuma watoto wako, hebu nendeni bana mkachukue chochote mtakachokuta huko. Kwa sababu unajua kuna balaa ulitengeneza mwenyewe. Alafu mwisho siku unachukia kazi yako, wale wa kazini eh? Unaichukia kazi, bosi unamuona kila kitu kisemesho unaona kama wanakugombeza. Kwa hiyo unaanza kuona jamani, mimi duniani hapa nakuja kufanya nini? Unakuja kanisani unalia sana. Unajua binti mdogo analia nini? Mbona ameolewa afu muda mdogo analia kitu gani? Mama mchungaji anajiuliza nini hichi? Kumbe una vitu umejilipua navyo vinakusumbua. Vijitabia vyetu, si ndio? Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, chonde chonde, yani niko napiga magoti. Please don't borrow money without a plan. And not only a plan, a very assured plan. Kuna wale ambao tunakopa tunaweka wadogo zetu kwenye biashara zetu, alafu ndo wanaibiwa, wanafanya nini, huwezi kumfanya chochote. Jamani, ukiingia kwenye eneo la kukopa kwa ajili ya kuzalisha, hakuna mchezo, hakuna, it's a serious business. Jamani, hii yani hakuna kulemba hapa, yani ni kufanya kazi tu. Kwa lazima uweke systems na watu ambao unajua hawa watanizalishia. Not because ni mtoto wa dada yangu hana cha kufanya kijijini. Akija mtoto wa dada yako, yes, lakini awe competent ku deliver results. Si ndio? Lakini usimpe kwa sababu ni ndugu yako. Ndio hapa sasa unakuta tunakopa, tunaweka ndugu zetu, huwezi kumkolomea, huwezi kumfukuza, huwezi kumpeleka polisi kwa sababu unajua mama ata mind ni mdogo wangu. Na wewe ukikaa upande mwingine sasa kadogo kangu haka nakapenda ka last born. Ndio kasha kuingiza hasara, umeingia kwenye madeni ambayo si mazuri. Kwa jamani, cha kwanza, do not, usikope kwa sababu una uwezo wa kukopa. Kopa kwa sababu una kitu cha kufanya na unaweka nacho. Don't guess na hela ya kukopa. Umeelewa eh? Na siku zote jamani, hatusaidiwi from 0 to 1. Tunasaidiwa from 1 to 2, 3, 4, 5, 6. Do not seek for a support from 0 to 1. No, usimsaidie mtu anayeomba kuanzia kwenye sifuri mpaka moja. Unaanza kumsaidia mwenye moja kwenda juu. Ndio maana yule mama mjane akaambiwa una nini? Akasemaje? Na kopo la mafuta, alikuwa na moja. Si ndio? Akapewa tu namna ya kudistribute ile talent ili aweze kupata kwenda mbele. Kwa hiyo usimsaidie yule mwenye sifuri. Siku zote hakuna mtu mwenye sifuri. You have something cha kwanza nacho, si ndio? Anza, alafu ndio maana hata kwenye mataasisi yanakopesha hayakopeshi watu wenye wazo wanaoanza, wanakopesha wanaoendelea, si ndio eh? Alafu unasikia ile kauli zetu zile za kushindwa, wenye nacho ataongezewa tu. Jamani, maisha haya sio mwenye nacho ataongezewa, ni kutengeneza mazingira ya wewe uwe nacho. Unajua sisi nchi zetu hizi za Kiafrika tuko chini kimaendeleo. Yaani nchi zetu hizi poor countries, eh? Si ndio? Ogopa kuitwa poor kwenye poor country. Ni hatari. Yaani wewe uitwe maskini kwenye nchi maskini. Yaani wewe ni hatari. Yaani nchi ni maskini kwa ujumla, halafu wewe ukaitwa maskini. Yaani maana yake hiyo ni hali ni sio nzuri. Kwa hiyo jamani, kukopa is not bad, but it has to be strategic borrowing. Kwa nini unakopa? Na ukikopa waza marejesho. Juzi nilikuwa nafanya training moja kwenye kampuni moja ya microfinance. Nilipata a very different perspectives kuhusu wakopaji. Nilipewa scenario mbili. Kuna wanaume na wanawake. Kwanza nikaambiwa wanawake they are very good kwenye repayment. Wanalipa vizuri, wanaogopa kukimbia familia zao na nini, kwa hiyo wanarejesha sana kuliko wanaume. Wanaume kidogo wana struggle. Lakini nikaambiwa kitu cha tofauti sana ambacho kilinishangaza sana. Nikaambiwa wanawake wakienda kukopa huwa hawaulizi interest, hawaulizi riba. Wanauliza natakiwa kurejesha shilingi ngapi kwa mwezi au kwa wiki. Yaani anajiuliza tu marejesho haya nitayaweza? Hilo ndio swali lake la msingi. Riba kiasi gani wala halimuhusu. Kwamba shilingi 100,000 kwa mwezi. Okay, 100,000 nipe, taweza. Kwa sababu ashapiga hesabu zake anaona 100,000 na Anaimudu, si ndio? Lakini hawazi kwamba huu mkopo wangu huu nimekopa 200,000. Nataka kurejesha shilingi ngapi? Nataka kurejesha 230,000 kwa mfano. Akasema hapana, 30 hela nyingi sana. 230,000, basi 210,000. Sasa kumbe atakuwa ajue interest inaongezeka, sio uwezo wa kurejesha. Umeelewa? Kwa hiyo ukienda kukopa mahali usisahau kuuliza swali la riba ni shilingi ngapi. Ikiwezekana kama hujui, tafuta mwenzio anayejua akusaidie kukuelekeza hiyo, kwa sababu ile ndo baadaye huwa inatuumiza. Kwa sababu unasema da, sikujua jamani. Kumbe 50%. 50 maana yake unakopa milioni unarudisha milioni 1.5. Aisee, hawa watu ni yani hawa watu hawa yani hawa mbinguni hawaendi. Sawa, hawataenda lakini ulisign, si ndio eh? You have to make informed decisions. Yaani usifanye maamuzi bila kuwa na taarifa za kutosha. Sawa ndugu zangu eh? Kwa hiyo kwenye kukopa, kwenye madeni, na sasa tukija kwenye tumeshaona kwenye kukopa kidogo eh? Tuje kwenye upande wa madeni. Sasa ushakopa lishakuwa deni. Sasa utakurejeshe. Kuna madeni yana aina zake. Aina kuna watu wanaokudai. Kuna wale wanaokudai ambao yani anaweza kudai hata hapo kanisani. Tukitoka tunaomba hela yangu, wewe nataka hela yangu. Hao wa kwanza ndio kuanza kuwalipa. Kuna wale madeni mvurugo. Madeni? Unajua madeni mvurugo? Yaani mtu anakudai popote. Akukuta na mchungaji, mama mchungaji acha. Mama mchungaji acha. Wewe ulete hela yangu. Hao ni wakulipa haraka sana kwa sababu watakuja kuvunja utu wako mahali. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kama kuna watu wanakudai wawe kwenye makundi, yani unajua kuna hawa niondoke nao kwanza hawa. Kwa sababu hawa hata hawataki kunegotiate. Hawataki mzungumze. Anakuambia nakuja hapo kwako, nitaita watu. Nataka hela yangu. Tunajua wale, nitaita watu. Unashangaa kuna mtu amejiua juzi kwa sababu alikuwa anadaiwa hela. Hivi kweli? Kuna rafiki yetu mmoja msikie ile story ya Tigo pale, kuna mtu alijirusha kwenye jengo la Tigo pale Makumbusho eh? Mwaka jana eh? Yule bwana nimekutana naye miezi miwili nyuma. Na sisi wanaume tuna shida zetu, tunasema tuongeage, ndio shida yetu sisi kubwa. Kwa hiyo naomba bana, vipi safi, familia poa? Ah, tuko vizuri kabisa. Fresh, fresh kabisa. Kumbe mambo yana hivyo huko ndani eh? Yule bwana ameenda amefanya tukio ambalo hakuna mtu anaweza kuzania. Saa 11 asubuhi ameenda ameacha gari chini, tena ameacha gari iko on, hajaizima. Akapanda ghorofa ya 7 amejirusha. Kumbe shida nini? Ilikuwa fedha. Jamani, fedha ni hatari usipokuwa makini. Na ukiona umezidiwa, madeni yamekuzidi, ongea na watu wakusaidie namna ya kuyalipa. Hata mawazo. Mtakimbia familia ujue. Alafu umeshangaa ambapo umeshakopa mume wako alikuwa hajui. Anashangaa anarudi nyumbani jioni, kuna ngoma zinapigwa nyumbani. Sasa mke wangu ameolewa tena au nini? Kumbe kuna watu wamekuja kudai. Sasa ni muhimu sana haya mambo kwa sababu ndo wanaita nini afya ya akili, ndo huko mambo yanakuwa magumu kwa sababu ya fedha. Unajua eh? Na fedha imekuwa changamoto, imekuwa sababu ya kubwa sana watu kupata changamoto za afya za akili. Kwa sababu unakuta fedha hizo na madeni au haipo, inakupa wakati mgumu. Mwisho wa siku mtu anafanya maamuzi magumu kabisa ya kujiua na kupoteza uhai. Sasa hatutaki kufika huko. Si ndio eh? Kuwa na madeni sio tatizo, lakini kuyalipa alafu baada ya hapo uingie kwenye madeni ambayo ni ya kimsingi, strategic, madeni ambayo hayakuumizi. Unafurahia kudaiwa. Si ndio? Kwa sababu ulichukua kuna kitu unazalisha. Sawa sawa eh? Hatutaki tuingie kwenye madeni ya mkumbo kwa sababu wanakopesha. Kuna vile vikundi ambavyo kwamba lazima ukope. Waambie jamani mimi natoka. Sio lazima. Sasa nataka kwa lazima kwa nini sina cha kufanya? Ndio yale mnakopa tu sababu unaambiwa lazima. Yaani sheria ya kikundi lazima ukope. Hela yetu izunguke. Natoka. Waambie mimi natoka. Sio lazima nikope, I should have a plan. Na nyinyi mnaokopesha watu kuambia lazima ukope, hii hela itapotea.
Mimi nitaichukua hii, nitaenda shop. Kuna watu wamesema wanajua kutumia hapa. Nitaenda Mlimani City, nitaenda Kariakoo, nitamwagilia moyo na nguo zangu ninazozipenda, nimemaliza. Jumapili na gauni jipya, kila Jumapili lazima wakanione nimependeza. Halafu shida inakuja kwako baadaye. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Na hivi vikundi huko lazima uwe strategic, usiingie tu kwenye kila kikundi. Lazima uingie kwenye kikundi ambacho unajua kabisa hata siku umekwama watakulindia heshima yako. Kuna vikundi vingine tunaingia huko, wanasubiri ukwame. Yaani asiporejesha huyu tutamnyosha. Tunamwombea maombi ya kutokushindwa kurejesha. Jamani, kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo madeni, cha kwanza anza kulipa yale ambayo yanakupress sana, ambayo yanasumbua sana, yamalize. Wale ambao unaweza kuambia subirini jamani na changamoto, na simu upokee. Na simu fanya nini? Kwa sababu usipopokea simu deni linatengeneza hasira, na hasira zikitokea ndo mnaweza mkagombana mkaleta shida. Hakikisha simu unaipokea. Muongee, alafu muweze kunegotiate kama kuna shida. Alafu na wewe uonyeshe jitihada za kuweza kutatua lile deni lako. Kwa hiyo jamani, kwenye madeni tumeshasema usikope bila nini? Bila mpango. Usikope bila mpango, usikope kwa fashion, hapana. Usiingie kwenye huu mtego, ni mtego huo. Ukiingia huko utapata shida sana. Usikope bila mpango, usikope ukanunue viatu. Yaani hela ya kukopa haipeleki shopping mall hata siku moja. Usikope ukanunua kitu ambacho nafikiri hakiwezi kukuzalishia hela. Lazima ukope uzalishe zaidi ili uweze kurejesha na maisha yako yaweze kuendelea.